Okay. Wana Universal Forex Academy. Ni wakati mwingine nataka niwape kitu kingine once again. It is back to back. Imekuwa back to back kwa material ambayo yanawapa. Na imani yanawasaidia, yanawapa kitu kinachostahili kichwani kwenu. Sasa naomba leo tuangalie namna ambavyo naweza nikapata analysis halisi ya GJ, na tunasema ni pound yen. Tuangalie namna ambavyo tunaweza tukadili naye, lakini kazi zako ni mbili tu katika hii channel, ni kucomment, kushare, lakini kazi yako ya pili ni kuelewa hiki ninachokifundisha. Kadri ninavyokuwa nafundisha, basi unaelewa, unaweza kuapply chochote. Napokuambia comment au ushare na kwa wengine, namaanisha kwamba unakuwa unasaidia vitu viwili. Kitu cha pili, cha kwanza, unakuwa unasababisha hii channel inazidi kukua zaidi. Alafu kitu cha pili katika hapo, unakuwa unawasaidia watu wengine waweze kupata maarifa ambayo walikuwa hawana. Kwa hiyo huo ndio msaada ambao tunatakiwa tusaidiane tukiwa hapa duniani. Kwa hiyo sasa fanya hivyo vitu ili mambo yawe vizuri zaidi. Kwa hiyo sasa naomba unifuatilie hapa, hakikisha unaelewa, unaondoka na kitu chochote. Tunapokuwa tunakuwa tunaangalia hizi movement ambazo tunazo kwa GJ ambao tunasema ni pound yen. Pound yen tunakuja kuangalia kwamba alitoka katika hili eneo, structure yetu tulipata katika hili eneo, tulipata hapa ambayo ilikuwa ni reversal ambayo tulisema alitupatia bottom mbili katika hii hapa, ambayo sometimes tunasema truncation, ametupa truncation mbili katika hilo eneo. Lakini sasa hivi eneo ambalo tulilopo tulitegemea kwamba tumuone kwamba kwa wale wa PA tulitegemea kwamba aje kulitest hii zone ambayo tayari alishaivunja hii zone hapa, alishaivunja hapa. Lakini wakati anaenda juu, angalia alichokitengeneza hapa. Alitengeneza hiki kitu katika haya mazingira. Alitoka hapa then akatengeneza hii swing, then akapanda katika haya mazingira, then akaja kuiretest once again pale alipotokea, then anapanda juu. Then ukiangalia hii structure niliyoichora hapa, utagundua kabisa ni structure ya continuation, ni continuation hii ambayo inakuonyesha labda kama kwa wale ambao wanatumia wave analysis, manake wangekuja na hii structure kwamba this is labda this is A, this is B, this is C, then market inakuwa inaenda inakopaswa kwenda. Kwa hiyo ilipaswa kuwa hivyo, lakini njoo tufanye kipro zaidi, Angalia hii market. Hii market ilivunja hapa ikatutengenezea kitu ambacho tunasema ni change of character katika haya mazingira. It is a change of character, kitu ambacho tunasema imeform kitu ambacho tunasema ni formation of shift. Imetutengenezea shift katika mazingira ya namna hii. Sasa kama hii ni shift, wametutengenezea shift katika hili eneo, so what is will be going on kama hii ni shift? Sasa baada ya shift tunakuwa tunaangalia katika mazingira ya chini au juu ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea. Baada ya hapo tunakuja kuangalia kwamba hili soko hapa wamekuja kutengenezea another shift katika haya mazingira, wametengenezea another shift, maana hii ilikuwa ni swing high, hii ikawa ni swing low, then market ikaenda ikavunja hapa, then tunasema hii ni shift. Then tunategemea kwamba hii ile market inatakiwa kurudi ndani ya shift, inatakiwa kurudi inside. Ndio maana ilipovunja katika haya mazingira hapa juu, ilipovunja katika hili eneo, ikavunja hapa juu, ikarudi ndani, then market tutegemea kwamba iende katika mazingira ya huku juu. Lakini sasa kitu ambacho tunataka kuona ndi hicho kilichofanyika hapa. Tunaona kwamba hii market ilitengenezea hii shadow, then hii shadow iliturudisha huku kuja kuchukua debt, tunasema ni amount of agreement contracts ambazo zilikuwa zimekuwa amend katika hili eneo home, zimekuja kuchukuliwa, then watu tunaenda juu. Kwa hiyo kuna watu ambao entry zao walizifanya katika hii shadow mpaka sasa hivi wamehold, kwa sababu wanajua katika eneo la juu tuna area of agreement ambayo tunalo, ambalo ni hili hapa. Eneo ambalo tunalo ni hili hapa, kuna area of agreement ambayo tunalo ni hili hapa, hili eneo hapa Kwa sababu tulitengeneza shift katika hili eneo. Kulikuwa na shift hii kubwa, lakini kuna shift ambayo ipo inside katika hili eneo. Kwa kuna number of agreement, kuna number of contracts ambazo zimetengeneza hapa. Kwa wale ambao tumetoka naye katika haya mazingira, tunajua kabisa tunakuja hapa katika haya mazingira hapa juu. Watu wanaweza akachukulia kama hizo ni pips chache, kwa sababu hii ni monthly time frame na pia hii ni pound yen. Tunajua mziki wake ulivyo, namna ambavyo anakuwa na pip count kubwa ambao ni shilingi ni ngapi? Ni pips 1351, pips nyingi sana. Ukitumia lot size nzuri hapo na ukapata entry ambayo ni nzuri, unakuwa katika mazingira ambayo ni sahihi zaidi. Kwa mazingira ambayo sisi tunakuwa tunadili nayo ni mazingira kwanza ya kwenye pale ambapo kuna number of contracts nyingi katika hili eneo ambalo tunaliona hapa. Kwa hiyo hili eneo ndilo tunaenda kudili nalo na kuangalia kwamba ni nini ambacho kimetengenezwa katika eneo hilo ambalo nimeliweka hapa. Na hii utaitumia kama refined OB, tunaitumia kama refined OB. Sasa kama tunaitumia kama refined OB, kwa nini refined? Refinement of order block tunakuja kuelekezana kwenye video fulani fulani ambayo inakuwa inatumika pale. Kwa sasa katika ile eneo utapata vitu viwili, utaenda kupata vitu viwili ambayo utaenda kupata shift ambayo ilitengenezwa katika haya mazingira, lakini pia unaenda kupata kitu ambacho tunaita ni overthrow, kwa sababu hii market ilitengeneza hii swing then ikaenda juu. Tulitegemea kwamba isivunje hapa, lakini imekuja kuvunja. Lakini kuna hiki kitu hapa kwamba hii market ilishuka hapa ikapanda hapa ikavunja hapa. Kwa hiyo ilitakiwa irudi hapa, baada ya kurudi hapa ilitakiwa iende huko, lakini ikavunjwa. Kwa hiyo hapa katika haya mazingira tuna vitu vingi vya kuvizingatia, lakini kumbuka hii ni monthly time frame ambayo tunaangalia only buyers. Buyers ni kuangalia kwamba hiyo market inaenda wapi na wapi inatakiwa ya itokee. Sasa market tayari tumeshaikurupua kuanzia hapa since kwa wale watu ambao wapo kwenye channel zangu zote za Telegram, nili update hizi setup mapema sana wakati hii market ipo huku chini. Kwa hiyo tulitokea katika haya mazingira hapa, katika haya mazingira hapa, then hii market kwa sasa ndio tunayo mpaka hapa, then tunategemea kwamba tuje tu hit hii point hapa, na kuna watu ambao watatumia hii kama double top kwenye mazingira ya time frame za chini, utaenda kuiona hii kama double top. It is a trap, ni trap ambayo inatakiwa uiepuke kwa sababu hii ni continuation, wamekutengenezea continuation. Sasa continuation iko hapa hapo, top unaiona hapa, epuka huo mtego. Sasa utajuaje kwamba hizo ni trap au hii ni double top ambayo inafaa, hii haifai? Inabidi uwe makini katika market cycle ambayo unayo. Kwa twende kwenye coordinate ya time frame ya 1 month ambayo tunasema ni day 1. Coordinate yake tunasema ni day 1. Kwenye day 1 tuangalie wametupatia nini. Sasa ukija kwenye day 1 utakuja kuona mazingira yafuatayo, mazingira yafuatayo. Unakuja kuangalia kwamba ukija katika haya mazingira utakuja kuona kwamba kwa nini walirudi hapa, kwa sababu palikuwa na overthrow. Kwa hiyo entry zetu zilikuwa katika hili eneo hapa, zilikuwa katika hili eneo, kwa sababu hii market ilivunja na shadow, then ikarudi ndani, then ikaja ikavunjwa kule juu, then ikaacha hii. Hii tunasema ni formation ya overthrow, then market ipo juu. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa, unakuwa unaangalia kitu cha namna hii kwamba hii market ilitoka hapa katika haya mazingira ambapo walikuachia hiyo formation ambayo tunasema ni inside formation ya namna hii katika haya mazingira hapa. Kwa hiyo sasa baada ya kutupatia hii change of character, wamekuja kutupatia shift, then wamekutupatia tunasema ni BMS, then kuna BMS once nyingine ambayo tunayo hapa. Kwa hiyo mtu ambaye hajaingia anapaswa afanye nini hapa? Afanye nini kwa mtu ambaye hajaingia na angali bado huu mwendo tunao mwendo wa kuja katika haya mazingira hapa ndani. So what are we going to do? Ni nini ambacho tunatakiwa kukifanya katika haya mazingira? Ni kuangalia katika hili eneo. Sasa ukija kuangalia kwenye current price ya namna hii, sorry, kwenye previous price, ambacho kitu ambacho tunacho tunakuwa tunaangalia hapa pana nini katika hili eneo hapa. Kwa hiyo eneo ambalo tunadili nalo ni hili. Sasa ukija kuangalia kwamba tulikuwa na swing high, then tulitegemea tupate swing nyingine hapa, then turudi, lakini tulipata swing low, swing high, then market imevunja, imekuja kuvunja hiki kitu ambayo shift tuliyoipata, tumekuja kuvunja hii previous swing katika haya mazingira, katika mazingira haya, katika haya mazingira. So something you have to note, kitu ambacho unatakiwa kukijua Market inakuwa imekutengenezea kitu cha namna hii kwamba kuna swing ambayo ya namna hii, then kuna swing ya namna hii, then kuna swing ya namna hii, then kuna swing ya namna hii, then kuna swing, then kuna hiki kitu hapa. Inatakiwa ujue unakuwa una swing ambayo ulikuwa na previous ambayo ni hii hapa, ulikuwa na hii hapa, then umekuja kutengenezewa hii hapa, sawa sawa, then unakuja kutengenezewa hii hapa, then ulikuwa nayo hii. Sasa you have to be very careful, ni ipi ambayo unapaswa kuizingatia kati ya hizi mbili, kati ya hii na hii, kwa sababu ndizo zinazotakiwa kukupa target au entry, kwamba ninapoingia niingilie ipi. Hii tunasema ni locked liquidity, hii tunasema ni unlocked liquidity, ambapo sasa tunatumia unlocked kuitumia kwenye kufanya mambo yetu, kufanya entry. Hivi vitu inatakiwa nikupe sifa zake, lakini ni vizuri sana ukajiunga kwenye hili darasa la paid class ambalo watu wanalipia. Hivi vitu navifundisha kwa undani sana na sifa zao. Kwa tunaangalia katika hili eneo la namna hii kwamba hii market inapotoka huku inarudi katika hili eneo, then kama inaenda chini itaenda, lakini kama itaendelea kwenda juu, lakini hapa lazima ituofe a certain pullback yenye pips nyingi ambayo tunasema ni tradable pullback, ambayo inaweza ikakupa pips kadhaa za kuzitrade na ukazibank vizuri tu. Baada ya hapo inaweza ikaja sasa kuvunja, maanake ikaja kukutengenezea continuation katika hili eneo, then ikaenda huko juu. So kwa hiyo unapaswa tu kujiunga kwenye lile darasa. Kama unataka kuwasiliana na mimi usiogope, namba ni 0766667797 mwisho. Unaweza ukanipata Telegram, WhatsApp na kwenye calls za kawaida unanipata kwenye namba hiyo ambayo nimekutajia hapa. Ungana nasi upate hivi vitu kwa undani zaidi. Hapa unaelewa, lakini kule utaelewa zaidi na utakombolewa zaidi. Kwa hapa tunakuwa tunadili na hiki kitu, tunadili na hii swing hapa. Kwa ile market ikitoka kule itakuja katika hii swing hapa, lakini kwenye ndani ya hii swing sasa unakutana kwamba hapa ndani kuna overthrow. Sawa sawa, eh? Kuna overthrow hapa. Hapa kuna overthrow. Kwa hii naitumia kama entry yangu hapa. Kama market itafika hapo, then market itaenda kuna nini. Kwa hiyo market kwa sababu ipo chini, maana hii inaenda kuitumia kama target kwamba TP yangu itakuwa hapa na entry yangu itakuwa katika haya mazingira. Lakini kumbuka hatufanyi entry kwenye day 1, tunafanya kwenye time frame za chini. Kwa hiyo ningeenda kwenye time frame za chini zaidi kwenda kuangalia kwenye day 1 kuna nini, kwa kuangalia kwenye time frame coordinate ya day 1 kwenye time frame za chini zaidi, ambayo ni 1 hour, kuangalia kwenye 1 hour what is here, nini ambacho kipo hapa ndani. Sometimes naweza nikakutana na flip, naweza nikakutana na overthrow nyingine, lakini pia nikakutana na engineering liquidity ambayo iko hapa ndani. Kwa hiyo you have to be very very careful. Kwa hiyo hapa nimeshafanya kitu ambacho nimeshakiona kwamba hii market yangu inakuja katika hili eneo hapa. Kwa hiyo itatoka hapa ije hapa. So kuna watu ambao hawajaingia hapa wakati hii market inatoka hapa, bado hawajaingia. Nini wafanye? Sasa kile kidouble top ambacho nilikuwa nakwambia kwenye time frame ya monthly ni hiki hapa. Kwa kitu ambacho tunapaswa kukifanya hapa, manake hii market ifanye hiki kitu, ifanye kitu cha namna hii, i break. Ikisha break hapa, angalia hapo chini kuna nini? Kuna overthrow. Then hii market itarudi kwenye overthrow, then market ije katika haya mazingira hapa. Kwa hiyo hicho kitu unapaswa kukinoti. Kwa nini ni overthrow? Kuna overthrow katika hili eneo hapa, kuna overthrow hapa, kuna overthrow hapa. Kwa hii market ija, tunapata entry ambayo riski yake haizidi pips 10. Entry hiyo kuipata inahitaji uelewe na ufundishwe vizuri. Ndio maana nakwambia ujiunge kwenye lile darasa vizuri sana. Ni entry ambayo haina mashaka na ni trades ambazo hazina mashaka yoyote. Kwa hiyo ukiingia hapo, then mazingira yako ya kuingia yatakuwa katika namna hiyo. Tunasema ni entry ambayo inakuwa very accurate, ambayo ukipoteza unapoteza kiasi kidogo sana kwenye akaunti yako, na ukipata unapata kweli. Ukiwa na trade angalau 10 na unakataa moja, ukikataa moja sio mbaya, katika zile 8 reward yake inakuwa inafidia kwenye ile ambayo imeenda na SL. Kati ya trade 8, 8 10 ikienda moja tofauti, zingine 9 zikaenda upande wako, inakuwa ni very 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 good trading days kwako, inakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo sasa unapaswa kufanya kitu cha namna hiyo. Direction ambayo tunaiona kwa GJ ni hii hapa ambayo tunasema ni pound yen, inakuwa ni hii. Kwa hiyo nina imani umefuatilia vitu vizuri Na umeona hapo. Kwa hiyo kitu ambacho tunaweza tukakifanya hapa, ambacho kwa wale ambao wanaifahamu wave analysis, ambacho tunakuwa tunapata cycle, unaweza ukatoka katika haya mazingira kwamba this is wave 1, then this is wave 2, then we will be getting wave 3, then wave 4, then we will be getting what? Wave 5 here, right here. Kwa hiyo cycle yako inakuwa imekaa vizuri pasipokuwa na mashaka yoyote. Kwa hiyo kitu ambacho inatakiwa ukielewa hapo, wait, nisubiri mkuu wangu nakupigia soon. Sasa kitu ambacho inatakiwa ukielewe hapa katika haya mazingira, inatakiwa uelewe kwamba rules za waves, inatakiwa ujue sheria za wave. Wave 3 inatakiwa iweje, wave 4 inatakiwa iweje, na kwenye wave 4 au wave 2 inatakiwa iweje. Je, interception zao, interaction kati ya wave 1 na wave 4 inatakiwa iweje? Inatakiwa uelewe hivyo kabla haujaanza kunani. Huwezi ukapata hizi entry ambazo tunazisema hapa kama haujui cycle nzima ya market, kama haujui market structure, basi hiki kitu kiwezi once again. Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikwambie, kuna watu ambao saizi nawaambia kwamba nataka niwatoe kwenye ulimwengu wa kutumia trend line. Ni kama zilipendwa, it is a backbone, ni kama mifupa fulani ya zamani ambayo ilishaisha, haina nyama. Once again tunaitumia, sio kwamba hatuitumii, tunaitumia, lakini tunazitumia katika namna moja tofauti sana, kwamba tunapata market direction, kwamba market inaweza ikafanya hiki na hiki na hiki, lakini trend line hazitakupatia clear entry, kwamba entry yako itakuwa katika haya mazingira. Kwa mfano nimechora hapo kwamba imeshavunja, je, niingie wapi? Sawa sawa. Then nimeshachora kwamba hii ni support na resistance, where to enter, hazitakupatia hicho kitu. Kwa hiyo inatakiwa ujue vitu vingi ambavyo vipo inside, ujue market cycle, ujue key za kuingilia, kwamba niingilie kitu gani na naona structure za namna gani. Ndio hivyo vitu ambavyo nakuwa navitaja na vitajataja wakati nawafundisha katika hizo video ambazo zimepita hapo, na kama hujaziangalia basi uziangalie na uzichungulie vizuri. Kwa hiyo unapaswa kupata vitu ambavyo ni very clear, na wale ambao na wafunza ambao wapo chini yangu ni mashahidi, wanakuwa wanaelewa hivi vitu kwamba niliwakuta wakiwa katika sehemu ipi na sasa hivi wapo katika sehemu ipi. Nadhani ni mashuhuda wazuri sana. Kwa hiyo sasa ni kuacha hapo katika hii GBP JPY, na imani umepata chochote. Kwa hiyo share kwa wengine, like, comment na iwafikie wengi zaidi. Nikutakie trading njema na siku njema, ili nisikuchoshe sana, maana ninayo mengi ya kuongea, nisije nikaongea mpaka ukachoka. Basi kila la heri na Mungu akubariki.